Habari, naitwa Bupe Berrums, ni mdau wa malezi na leo tunaendelea kuzungumza mambo mbalimbali kuhusu malezi ya watoto wetu. Leo naomba tuangalie umuhimu wa sisi kuwafundisha watoto wetu kuweza kuwajali wahitaji mbalimbali. Natamani kujua wewe unamsaidiaje mtoto wako kuweza kuwajali wahitaji mbalimbali. Kwa mfano, mtoto wako anajuaje kama anatakiwa kuwasaidia labda yatima au wafungwa, wagonjwa, unamsaidiaje? Kwa mfano labda nikiongelea mimi nilivyojifunza, nilivyokuwa mdogo, nilimuona mzazi wangu, baba yangu alikuwa anapenda kusaidia. Akiona tu mtu ambaye ni mhitaji, labda anaumwa, au pengine ana changamoto yoyote, pengine anahitaji labda dawa, anahitaji kwenda shule, ni kitu ambacho nilikuwa naona akifanya, kwamba wale watu ambao alikutana nao wenye uhitaji mbalimbali alikuwa anafanya na ni kitu alipenda kufanya. Kwa mfano, kuna hawa wasaidizi wetu wa nyumbani, wale waliofanikiwa kupita nyumbani, niliona jinsi ambavyo aliwapenda, aliwachukulia kama sehemu ya familia. Kwa hiyo ile ilinifundisha sana kuwajali hawa watu wengine wenye uhitaji. Lakini nilijifunza zaidi pia kwa babu yangu. Ni mtu ambaye alikuwa anajali sana yatima, kwamba alikuwa anazunguka vijijini, maeneo ya kule, kwamba ndugu zake wote aliposikia labda kuna watoto wamefiwa nini, alihakikisha atawafuata, atawasaidia kwa namna ambavyo angeweza, na nilikuwa naona. Kwa hiyo naweza nikasema mimi nilijifunza kwa kuona watu wangu wa karibu wakijali wahitaji. Sasa sisi na sisi ambao tumejaliwa watoto leo tunawafundishaje? Je, ninapoenda kutembelea labda ni watoto yatima, ninawabeba watoto wangu? Au ninapokutana na pengine ni mtaani, kuna yule jirani mwenye uhitaji au kuna yule mtoto mwenye uhitaji, labda ninapoenda kumsaidia kitu, kumpa kitu, ninawashirikisha watoto wangu? Au ninapochukua hata nguo za mtoto kwenda kumgawia mtu, ninawashirikisha, ninawafundisha umuhimu wa kufanya hivyo? Kwa hiyo nawasihi wazazi na walezi wenzangu, tujitahidi kuwafundisha watoto wetu kuweza kujali wahitaji, umuhimu wa wao kusaidia. Na njia rahisi ni kwa kuwashirikisha. Kwa mfano, unachukua nguo zake kumgawia mtu, mshirikishe, usitumie tu ile ubabe kwa sababu mimi ni mzazi, labda ndo nilinunua, kwa hiyo nachukua napeleka. Hapana, zungumza naye, mwambie ajue kuna watu ambao wanatamani pengine kuwa pale alipo, wanatamani kumiliki vile ambavyo anavyo, lakini kwa sababu moja au nyingine hawana. Kwa hiyo ajali na atambue kwamba kuna umuhimu wa yeye kusaidia wengine, kwamba pale anapopanda juu akumbuke pia kuinuka na wengine, awahudumie wengine, awapende wengine. Asanteni, tukutane tena wakati mwingine.